Naam, kwa majina naitwa Anselm Julius Bance. Ukipenda unaweza kuniita Director Bance. Zungumza Director Bance maana yake unamzungumza director wa Bance TV, director wa Bance Film Production. Sasa leo nipo na moja kati ya watu ambao wazito. Tukisema watu wazito huwa tunamaanisha kuwa wazito. Sasa miongoni mwa watu hawa wazito ambao wapo kwenye crew ya Bance Media, yani tukizungumza Bance Media maana yake tunazungumza Bance TV na Bance Film Production kwa pamoja. Hizi zote ni media zetu ambazo zipo chini ya uangalizi wetu. Sasa Bance TV na Bance Film Production. Sasa leo kupitia Bance TV tupo na mdau mkubwa wa Bance Film Production ambaye huyu ni mwigizaji wetu kinara, mwamba wa kumuita George Chengula. George, unanipata huko ulipo?
Naam. Nakupata vizuri.
Maana tupo sehemu tofauti tofauti. Wewe uko wapi hapa saizi George?
Mimi ndugu yangu nipo Liheta au Ebuyu kata Euga tarafa ya Mwaya. Nipo mimi. Nipo zangu nyumbani hapa nimetulia ndugu yangu.
Ndio.
Nishakuwa zangu ugali mkubwa na mlenda.
Ndio.
Sasa hapa nimetulia sana la kufanya ndugu yangu.
Lakini George, unajua unazungumza na Watanzania, Unazungumza na Watanzania, unazungumza na Wanaafrika Mashariki na unazungumza na dunia kwa ujumla wanakutazama kupitia Bance TV. Tuna watazamaji wetu kutoka pale Marekani, tuna watazamaji wetu kutoka pale Switzerland, tuna watazamaji wetu kutoka Ufaransa. Ukizungumza unavyosema kwa upo Lieta, Ebuyu, kata Euga, tarafa ya Mwaya, bado hawakufahamu vizuri location rasmi ambapo ulipo.
Tarafa ya Mwaya. Au nafupishe kusema nipo Ulanga.
Yaani Ulanga Morogoro, mji kasoro bahari.
Ulanga Morogoro. Mji kasoro bahari. Sina mji kwele bahari hatuna. Nipo Morogoro ya Ulanga.
Sawa sawa. Sasa mimi nikiwa hapa Kibaoni,
Ndio.
Ifakara, Tanzania, wote tukiwa kutoka mkoa huu huu wa Morogoro.
Ndio.
Mimi nipo Ifakara hapa kwenye wilaya ya kwenye halmashauri ya mji wa Ifakara kwenye wilaya ya Kilombero, nipo hapa Mrabani.
Ndio.
Wewe ukiwa huko Ulanga, wanasemaje Ulanga ndugu yangu?
Ndio. Ulanga bwana wapo fresh kabisa. Hawana shida wao. Tumetulia, hakuna matatizo yoyote yale. Tunapenda tu kuwakaribisha, ni karibuni au karibu wewe unanisikiza sasa hizi. Karibu sana.
Sasa bwana George, kama unavyojua tangu mwaka 2023 tuliweza kufanya zile project ambazo tuliweza kuzifanya, project kama ya jamii zetu, project kama ya Omari, afu baadaye kukawa na hitilafu za hapa na pale, kukawa na vitu kama hivyo ambavyo vilivyosababisha to stop kufanya hizo project zingine.
Ndio.
Ni kipindi kirefu sasa kimepita. Wewe unazungumziaje ukimya huu wa zaidi ya miaka 2 bila kuonana?
Ukimya cha kwanza ulinitia hofu sana. Tena si kidogo, ulinitia hofu sana.
Ndio.
Kwa je, hivi tunaweza tukakutana tena na director wangu au naweza nikakutana naye tena director wangu? Kwa kuwa nilijiuliza mwenyewe sikuwa na majibu. Ila leo hii Mungu kanipatia uwezo kwa kuwa tuna vipaji za sauti, tuna mawasiliano. Najua kabisa kwa kupitia mawasiliano leo hii tunasikilizana, na huku tunaonana kwenye video call. Aha. Naamini sana kwa tupo na naamini leo nimekuona kwenye video call. Napenda kabisa kwa siku moja, kama itawezekana ningija tungeendelea na kazi.
Basi tuseme inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi kama Anselm Julius, kama nafasi zipo na kazi zipo, na mimi mpenzi mtazamaji ambaye unatutazama hapa, mimi ndiye mtu au naweza nikasema mimi ndio director wa kwanza kumdirect mshikaji hapa ambaye unamuona kwenye screen yako, upande huu wa kulia, mwamba huyu hapa kumuita George. Mmoja kati ya watu ambao kiukweli mimi niliweza kuonana nao, nilikubali kwa hapa kipaji kipo. Ni mtu ambaye anahitajika kutazamwa kwa jicho la tatu. Yani naweza nikasema kwa yani the way tunavyomtazama hastahili kutazamwa kama sisi tunavyomtazama. Tunatakiwa tumtazame zaidi na zaidi. Ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri kweli kweli. Ni kipaji kipo. Anaweza kaigiza kama chizi, anaweza kaigiza kama mchawi, anaweza kaigiza kama pasta, anaweza kaigiza kama shehe, anaweza kaigiza brother, kuna muda anaigiza kama mwanamke. Yani George, nakubali kila ninapokutazama wewe nakiri uwepo wa Mwenyezi Mungu, wa Mwenyezi Mungu ameweka baraka zake.
Naam.
Ameweka baraka zake kwenye mwili wako. Ni mtu ambaye umeletwa kwa ajili ya kubariki Bongo Movie. Umeletwa kwa ajili ya kuja kuishape Bongo Movie. Kwa sasa haya mazungumzo ambayo mimi ninayozungumza hayatakuwa hayana maana kwa sasa, lakini itakapofika baada ya nyakati, labda baada ya miaka mitatu minne, Tanzania nzima itakuwa inakufahamu kwa ukubwa huo. Watu watakuja kuyakiri haya maneno yangu kwa Mwenyezi Mungu amekubariki kwa ajili ya Tanzania. Unalizungumziaje swala hili?
Mimi sina cha kulizungumzia, ila napenda kwa nilikazie hili jambo. Kwa nafurahi Mwenyezi Mungu kuwepo na mimi. Nafurahi Mwenyezi Mungu kunitilia baraka hii kwa sababu kuna watu wengine wanaitafuta baraka kama hii naye hawajapewa. Wamepewa baraka zingine tofauti na nilizopewa mimi. Kupitia hilo nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa naomba aendelee kunipatia nguvu nifanye mabalaa zaidi na zaidi. Nakaribisha tu ndugu watazamaji waendelee kufuatilia kwenye peji zetu. Si tupo naamini kwa siku moja nitajitahidi nikufikia hapo ulipo tufanye kazi zidi na zaidi.
Napenda sana, napenda kweli kweli. Nitakuja huko Kibaoni ndugu yangu, haina shida. Nitaipanda gari ili nikufikie hapo Kibaoni.
Sawa, sasa George, shukran sana. Sasa miongoni mwa watu ambao naweza nikasema ni mashabiki zako kweli kweli, kuna mwamba kumuita Mikael Lihepa, mwamba kumuita mwenyewe kwenye Facebook yake anajulikana kama Mitch Mnyama, na kuna mshikaji wa kumuita Fushizo Mofan, eh? Pascal Goa. Miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakinisumbua kweli kweli, kwa lini Bance utafanya tena kazi na George, lini utafanya tena kazi na George. Na mimi nikamwambia kulikuwa tuna changamoto ambazo zipo, lakini mimi sijagombana na George kwa sababu kuna watu walihisi kwa mimi na wewe tumegombana, ndio maana sasa hivi tufanye kazi pamoja. Kwa hiyo kulikuwa na vitu kama hivyo, ndio maana mimi nikaamua kupitia hii live streaming ya video call moja kwa moja tuweze kuijulisha umma wa Tanzania kujua kwa wapi tumetoka, wapi tulipo na wapi tunapoelekea. Kwanza lizungumzie hili swala la kuhusiana na masuala ya ugomvi ambapo watu wengi sana huwa wanahusisha kwa ukimya huu wa miaka 2 unaambatana na ugomvi uliopo baina yetu.
Mimi nataka nizungumzie hili ndugu yangu, kwa kwenye dunia kuna mambo mengi sana. Kwenye maisha kuna changamoto nyingi sana zinazojitokeza mbele yetu. Mimi naamini kwa wanaulizo wao kwa sisi wenyewe, kwa sababu sisi toka tufanye kazi ya kwanza tumefanya vizuri na tukiwa na ushirikiano mzuri na hakuna ugomvi uliotokea mbele yetu na hakuna ugomvi katika tulipoachana, ila tu kwa sababu kulikuwa na mistake fulani za mmoja kutokuwepo sehemu moja, ndo hapo kidogo kulikuwa na maachano, mwingine sehemu nyingine, mwingine sehemu nyingine. Labda tungewa kama Roma na Stamina, basi tungepiga video call kama leo hii tungefanya mabalaa humu humu, ila kwa sababu sisi hatuimbi brother, sina cheke, yes, sisi tunaigiza, kwa sababu director unapoigiza na yeye itabidi awemo. Unaona, sisi sio wasanii kwa sababu tunaweza kaimba mmoja akawa South Africa, mwingine akawa Ulaya, mwingine akawa Mwanza, tunapiga simu hapana. Sisi ni wachezaji filamu, waigizaji. Kwa hiyo tubidi tuwe back to back. Mimi nipo mbele naigiza kitu fulani, director ipo nyuma anachukua ninachokifanya mimi. Hakuna ugomvi wote ile. Yaani naye pia wasijali kwa labda tuna ugomvi, hapana, hapana, hatuna ugomvi. Ila ndio hivyo tu, kwa sababu tulikuwa tofauti na jinsi mnavyoona, kwa mwingine yupo Kibaoni, mwingine yupo Ulanga ya Ebuyu.
Basi sasa mpenzi mtazamaji wa Bance TV, tukirejea tutaendelea na maswali mengi sana, na maswali mengi sana ambayo nimeandaa kupitia hii live streaming ambayo inayoendelea hapa. Haya maswali yatapata majibu. Usiondoke. Hii ni Bance TV na mimi ni Anselm Julius. Huyu hapa mwamba kumuita George Chengula, MC Mapenzi, mwamba kabisa, moja kati ya watu ambao wanafanya vyema kweli kweli. Shukrani.